Na mtazamaji wa MwanaHALISI TV, bila shaka jana ilikuwa ni Agosti 29 ya mwaka 2021, siku ambayo ilikuwa ni kubwa sana kwa mashabiki wa timu ya Yanga, ambao jana ilikuwa ni kilele cha mwananchi na ilikuwa ni hitimisho ya shamra shamra ambazo zilianza takriban wiki nzima, hasa kwa ajili ya kuweza kufikia kilele cha kutambulisha wachezaji wake ambao watakwenda kucheza kwa msimu wa mwaka 2021 2022. Sasa Yanga walipata nafasi ya kuweza kucheza na timu ya Zanaco kutoka huko Zambia na matokeo yakawa ni 2-1. Maneno yakawa mengi sana ambayo yalizungumzwa na mashabiki mbalimbali, lakini jambo kubwa ambalo lilikuwa linatazamiwa sana ni kusikia nini ambacho Manara anaweza akakizungumza baada ya kupokea kichapo cha magoli 2-1. Na Manara baada ya kutambulisha tu wachezaji, naye akapata nafasi ya kuweza kukaa na kuanza kuangalia mpira, lakini baada tu ya mpira kuisha, mashabiki wengi pamoja na mimi pamoja na wengine tukawa tunasubiri nini Manara anaweza akakisema. Sasa kafunguka na akatoa yake ya moyoni. Cha kwanza alichokizungumza hasa kupitia mtandao wake wa Instagram, aliandika akasema, Alhamdulillah, was fantastic concert ever kuwahi kutokea nchini. Asanteni wananchi kwa kuishibisha nchi, mmeonyesha ukubwa tulionao. Hii sio do or die match, wala haikuwa vita. Msihangaike na matokeo na lazima tuwe strong kuliko jana. Akamalizia kwa kuandika go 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 wananchi. Manara hakuishia hapo, akaposti tena kitu kingine, kaandika hapa, unaposema hakuna jipya, hilo la zamani alifanya nani? Akaweka emoji za kucheka. Au Mohamed wenu? Akaweka alama ya kuuliza. Mimi ndio nilifanya na hakuna wa kufanya nifanyayo mimi huko Makolokono. Ameendelea hapa, kufungwa katika matamasha haya huwa sio ajabu because ni mechi za mwanzo wa msimu. Hata Makolo miaka michache nyuma mlikula 3 mtungi na Zesco toka huko huko Zambia. Kaendelea hapa, kubwa tamasha letu halijawahi kutokea kwa jinsi lilivyokuwa bora, na alhamdulillah utambulisho wa jana umebaki kielelezo cha ubora wa club katika utekelezaji wa mambo makubwa. Naitwa Haji Bugatti only one, kaweka emoji ya nguvu moja, afu akatagi Yanga Sports Club, aka hashtag daima mbele nyuma mwiko. Ndicho kitu ambacho amekiandika Haji Manara, hasa kutolea ufafanuzi kuhusiana na kile ambacho kimetokea jana. Pengine watu wangehisi labda Manara angekosa neno la kuzungumza baada ya kufungwa, lakini ameweza kutoa neno la kuwatia moyo wana Yanga na mashabiki wa timu ya Yanga ili waweze kuendelea kusonga mbele zaidi, kujipa moyo mmoja kwa ajili ya kuimarisha kikosi chao. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.